Wa Ujuzi TV, karibu katika kipindi hiki kinachoangazia fani ya uchoraji wa ramani za majengo. Fani hii inatolewa katika chuo cha VETA Moshi. Ninayekukaribisha ni Esther Mdoe. Karibu tuambatane sote mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Ramani ni muunganiko wa michoro, vipimo na maelezo yaliyoandaliwa na kuwekwa kitaalam ili kuwasaidia wajenzi kujenga nyumba vile inavyotakiwa kulingana na msanifu alivyoandaa bila kukosea chochote. Hivyo basi zipo faida nyingi za kujenga nyumba yenye ramani. Katika kipindi hiki na kukutanisha na mwalimu wa fani ya uchoraji ramani za majengo kutoka chuo cha VETA Moshi, Mwalimu Besige Katwe Tebuka.
Ni mwalimu wa civil drafting katika chuo cha VETA Moshi, ambao tunatoa mafunzo ya kuandaa wanafunzi katika uchoraji wa ramani za nyumba, kwa maana ya kwamba hiyo michoro inatumika kwenye ujenzi na usanifu. Katika kozi hii inatoka kwa muda wa miaka 3, kwa maana level 1, level 2 na level 3. Fani hii pia inajihusisha na masuala ya ujenzi. Tunaelezea, tunafundisha ujenzi kwa maana ya kwamba lazima mtu ili aweze kuchora ile kutengeneza ile michoro lazima ajue zile hatua za ujenzi. Kwa hiyo hata ndani ya hilo somo huwa tunafundisha ujenzi kwa maana kuanzia foundation, roof na open na kila kitu lazima aweze ukijua.
Hapa Mwalimu Besige anatufahamisha umuhimu wa kutumia ramani kwenye ujenzi wa nyumba.
Hii fani pia inatusaidia kwa ajili ya kuwasaidia watu mtaani ili kuweza kuwaelimisha jinsi gani ambapo kuna umuhimu wa kutumia ramani kwenye ujenzi. Bila kutumia ramani kwenye ujenzi huwa mara nyingi wanaharibu ile mifumo ya miundombinu ya kimazingira, kwa maana kwamba unaweza kukuta majengo yako ovyo ovyo, lakini katika fani hii sasa sisi tunawafundisha wanafunzi ambao ni wataalamu, mwisho wa siku wataenda kusaidia jamii katika kuboresha maeneo yetu wakati wa ujenzi.
Hata hivyo, amewatoa hofu wenye uoga wa kusoma fani hii na kuwakaribisha VETA Moshi.
Changamoto kubwa watu wanaiogopa pale mwanzo wanapoanza, especially watoto wa kike wakiona kwamba hawawezi kufanya hii kozi, lakini hii kozi ni rahisi kwa maana ya kwamba kila mtu akiwa tayari na kujituma ana uwezo wa kufanya bila kuleta changamoto yoyote. Kwa maana hiyo, nawashauri mtu yoyote, awe mtoto wa kike, mtoto wa kiume, ana uwezo wa kuifanya bila kitu chochote, wala sio fani ngumu, inategemea na wewe mwenyewe utakavyoichukulia. Tunawakaribisha VETA Moshi ili muweze kuja kupata ujuzi katika fani ya civil drafting. Lakini civil drafting kwa vyuo vyetu vya VETA haitoki Moshi peke yake, inatoka chuo cha VETA Dar es Salaam, inapatikana hii kozi ya civil drafting. Chuo cha VETA Dodoma inapatikana hii kozi ya civil drafting pia, na hapa kwetu VETA Moshi. Karibuni sana kwa ajili ya kupata maarifa.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki kinachoangazia fani ya uchoraji ramani za majengo. Luiza Reginald Kombe ni mwanafunzi wa ngazi ya tatu akisoma fani ya uchoraji wa ramani za majengo chuo cha VETA Moshi. Hapa anaelezea yale wanaojifunza katika fani hiyo.
Mimi ni mwanafunzi wa fani ya civil drafting kwa ngazi ya tatu. Katika fani yetu hii ni fani ya muda mrefu ambayo tunasoma miaka 3. Kwa mwaka wa kwanza tunafundishwa kuchora kwa mikono. Kwa mwaka wa pili tunafundishwa kuchora kwenye kompyuta kwa kutumia programu inayoitwa AutoCAD. Lakini kwa mwaka wa tatu tunachora kwa kutumia programu inayoitwa ArchiCAD pamoja na kutengeneza 3D. Lakini vile vile pia michoro ile ile tunayoichora katika programu zote tunaitengenezea modo ambazo zinaonekana physically. Katika hatua ya uchoraji wa mikono tuna michoro yetu ambayo inaonekana hapa. Hii ni michoro ambayo tunachora kwa mikono tukiwa mwaka wa kwanza, lakini kwa mwaka wa pili tuna michoro ambayo inaonekana hapa, tumetumia programu ya AutoCAD. Vile vile kwa mwaka wa tatu tuna michoro ambayo inaonekana hapa, tunatumia programu ya ArchiCAD kama inavyoonekana hapa, pamoja na kutengeneza hizi picha za 3D. Lakini hatuishii hapa, pia tumejikita katika kutengeneza modo ambazo ndo hizi zinazoonekana hapa. Mfano tukianzia modo mojawapo hii hapa ambayo mchoro wake ni huu hapa kama unavyoonekana hapa, na modo yake ndo hii inavyoonekana hapa. Lakini tukisogea katika modo hii hapa ni modo ya chuo chetu cha VETA Moshi ambayo inaonyesha fani zote zilizopo ndani, majengo yote pamoja na mabweni, viwanja vya mipira na barabara. Lakini tukisogea katika modo hii hapa inaonyesha ni michoro yake ni ile pale Ambayo modo yake ni hii hapa, ambayo ni jengo ambalo lina slope kwa maana kwamba lina basement. Lina basement huku kwa chini, lina ground floor pamoja na first floor. Hii ni roof yake kama ambavyo linaonekana pamoja na site plan yake. Na haya yote ndio tunayoyafanya VETA Moshi katika fani ya civil drafting, na wote mnakaribishwa.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa leo hatuna la ziada kutoka hapa Ujuzi TV. Kumbuka, ukiwa na ramani ya nyumba iliyoandaliwa na wataalam.